Bariki. Amen. Jamani, watoto wanafanya vizuri sana. Ukitaka kujua kwamba wanafanya vizuri, hebu njoo wewe simama hapa alafu ucheze. Andongolile, hebu njoo tupige hizo kwata hapa uone kama hatujagongana. Kwa hiyo walimu wanafanya kazi sana. Walimu, Mungu awabariki sana.
Amina.
Jamani, ni kazi ngumu kweli kweli.
Tunaomba tuanze.
Habari za mchana ndugu wapendwa watazamaji wa TAG Studio. Leo tupo hapa katika viwanja vya TAG. Kwa majina naitwa Brian Ndongolile, nipo na partner wangu Nicholas Dixon. Naomba asalimie kidogo.
Za asubuhi tunaona kuna shamla shamla, tumuulize Joel.
Yes, tupo na ripota yetu Joel ambaye yupo kama
Naona kuna shamra shamra nyingi, watoto wamependeza. Sijui kuna nini katika kanisa la TAG Kiluvya. Ila ngoja niulize nijue kuna nini katika kanisa la TAG Kiluvya.
Yes, tunaomba tupe ripoti kamili.
Mama.
Poa.
Maana sikukuu ya watoto ni nini?
Maana siku ya watoto ni kumtegemeza mchungaji. Kumshereheshaje mchungaji?
Sio kumsherehesha, kumtegemeza. Wanasema kuna sikukuu ya watoto. Na sikukuu ya watoto ni kitaifa, sio kikanisa moja.
Sorry, nilikosea kusikia kidogo.
Ndio muwe na makini.
Yes.
Katika kanisa letu leo, katika ili kanisa la TAG Kiluvya kitaifa, leo wanasema kuna sikukuu ya watoto. Yaani ni taifa zima, sio ili kanisa peke yake.
Sawa, nimeelewa.
Alafu wanasema madhumuni ya sikukuu ya watoto yao ni kumtegemeza mchungaji.
Kumtegemezaji mchungaji.
Mimi sijui, ngoja niulize wao. Kumtegemezaje mchungaji?
Ni kama kumpa zawadi na kumshukuru kwa maombi yake.
Wanasema ni kama kumpa zawadi na kumshukuru kwa maombi yake aliyowaombea mwaka mzima.
Sawa, asante. Ulikuwa na mimi hapa Brian Ndongolile, hapa nilikuwa na hapa mubashara zaidi.
Asante, asante hao watangazaji hao. Mtangazaji Brian kutoka Tukuyu Kyela pale Mbeya akiwa na Bonge kutoka pale Masasi. Vigelegele kwao basi. Haya watangazaji, haya wenye mistari naomba simameni wa mistari kuanzia wadogo. Mwalimu Mary ni kama yupo, naomba watoto wa mistari. Haya wadogo, tunaomba mstari wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Beli Samueli Muhina. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo, Mathayo 5:8. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Amen. Jamani, tuwatunze watoto, tuwatunze, tuwatie moyo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Beli Samueli Muhina. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Mwanangu wenye jambo kukushawishi sikubali.
Vigelegele kwao jamani.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Bwana Sekesela, nimekuja kusoma mstari Zaburi 150 mstari wa 6, na unasema furaha wenye Mungu ya msifu Bwana. Asanteni.
Amen. Haleluya wazazi. Mtoto akikosea tumshangilie, tusimvunje moyo.
Kwa majina naitwa Lulu Salim Beteni. Kuja kusoma mstari wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Grace Kasongo, Fedha na dhahabu.
Amina, makofi kwake. Haya, malaika njoo useme mstari. Asema mtoto mzuri, anasogea. Huyo malaika jamani, njoo haya. Inasemaje?
Nikushawishi wewe sikubali.
Makofi kwake jamani. Asante Blai huyo. Haya, Grace.
Kwa majina naitwa Gracious. Naenda kutaja mstari Yohana 10 mstari wa 30, mimi na Baba tu mmoja.
Amina. Makofi kwake jamani.
Soma Zaburi 23 mstari wa kwanza nasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Amina. Makofi kwake jamani.
Mimi na Baba tupo pamoja. Nasoma mstari wa moyo. Zaburi 23 mstari wa kwanza nao unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Majina naitwa Jason Peter Siliela. Naenda kusoma mstari Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Na nasema, heri wenye moyo safi nao watamwona Mungu. Asante. Kwa majina naitwa Naomi Godfrey Chakesma mbele kutaja mstari Mithali 22 mstari wa 6 nao nasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jacqueline Mwana, nimekuja kusoma mstari wako Yohana 3:10 na inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili asiaminiye bali awe na uzima wa milele.
Amina. Makofi kwake jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Greta Michael Kiaga, naenda kusoma Mithali 1 mstari wa 10 nao unasema, mwanangu mwenzangu akikushawishi wewe usikubali.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Imelda Felix, naenda kusoma mstari wa Efeso 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuepuka hila za shetani. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa John Raymond Kiponza, niko mbele yenu kusoma mstari Mathayo 7:7 naye inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji huniongoza. Asante.
Amina. Vigelegele jamani, na kuwatunza pia, kuwatia moyo kama wazazi.
Kwa majina naitwa Glory Innocent Tumaini, nitaenda kutaja mstari Yeremia 1 mstari wa 7 nayo inasema, lakini Bwana kaniambia, useme mimi ni mtoto, kwa maana utakwenda kwa kila mtu nitakayemtuma kwako, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Waebrania 12 mstari wa 29 nao unasema, maana Mungu wetu ni mwema.
Kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Mstari wa 14 unasema, shauri ni langu, maarifa yaliyo sahihi mimi nifahamu.
Naenda kusoma Yeremia 1:7 nayo inasema, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, kwa 21 mstari wa kwanza. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Karimu. Nasema Ayubu mstari 22 mpaka 21 unasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Christian Alpha Khan. Naenda kutaja mstari wangu wa moyo, Mithali 4:13, na inasema, kamate sana elimu, usimwache ende zake, mshike kwa maana yeye ni uzima wako.
Amen. Makofi kwake.
Luka 1 mstari wa 49, na inasema, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu.
Amina, makofi kwake. Tushike huo ujumbe, hapo tutapata jumbe nyingi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Albert Joeli, naenda kutaja mstari Methali 10 mstari wa kwanza, nao unasema, mtoto mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Kelvin Francis, naenda kutaja mstari Yakobo 4 mstari wa 7, nao unasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atakimbia. Methali 23 mstari wa 22, nao unasema, msikilize baba yako alikuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee.
Amen. Makofi kwake jamani. Maneno mazito. Haya, mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Johnson Felix. Naenda kusoma mstari Isaya 54 mstari wa 11. Nao anasema, ewe uliyeteswa, uliyerushwa kufani, usiyetulizwa, tazama nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi. Na
Kwa majina naitwa Michael Felix. Zaburi 123 mstari wa kwanza, nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni.
Makofi kwake jamani. Haya, mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa John Felix Shule. Naenda kusoma mstari wa moyo. Zaburi 3 mstari wa 16, nao unasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanawe pekee, ili amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Destiny Mushi. Nimekuja mbele yenu kusoma mistari. Zaburi 150 mstari wa 6, nao nasema, kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya.
Zaburi 140 mstari wa kwanza nao nasema, Ee Bwana, uniokoe na mtu mbaya, unihifadhi na mtu jeuri.
Jina naitwa Wina Yodi Segesea, nipo mbele yenu kwa ajili ya kusoma mstari Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu, nao unasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri yashukao ndevuni, ndevu za Haruni ushikao mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushikao mlima pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Sana Wini. Haya.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Faith Frank, nipo mbele yenu kutaja mstari. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 5, na anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.